Ruger.
Yeah, bana ni aje?
Kama kawaida, mambo ni vipi?
Fresh tu.
Tuko poa?
Tuko poa.
Hebu wape kwanza mashabiki zako, wape kwanza mambo yako.
Aha. Mziki kipaji changu mi, tamkisema nini siwezi acha aise, kwa sababu hii ndoto yangu aise, lazima nitapambania hadi uzee. Nilupenda tangu mdogo, ila mpaka sasa mimi nashukuru kufika huku Bongo. Watu waweza sema mimi ni muongo, ni muongo, ndo nimekuja kutimiza ndoto yangu. Of course mi kipaji changu nafurahi loho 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 loho.
Basi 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 basi, natosha.
Yeah.
Natamani kufahamu mpaka sasa hivi umesha rekodi au bado hujarekodi ngoma yoyote?
E bwana, mimi kwa saizi bado sijarekodi, ila kwa saizi na nyimbo ujumla 21 ziko tayari, ziko attention, lakini of course nategemea support, maana mziki ni na kutumia support, nipate mtu akunidhamini basi nitaweza kurekodi. Yes, nyimbo ziko tayari,
Umeandika ngoma 21.
Ngoma 21 ziko tayari ya Albamu ya.
Hiyo ni album kabisa. Unatamani akusapoti vipi mkubwa?
Bwana, mimi na support niweze kunitoa kimziki kama alivyomtoa Dogo Rema.
Yes.
Ya, pia ndio hiyo ndio ambacho na kitu ambacho nakihitaji sana, ndio maana sichoki kumvumilia. Aha.
Bado unaendelea kusikilizia?
Bado naendelea kusikilizia kusudi niweze kusapotiwa.
Na pengine mazingira unayaonaje ukikaa hapa kushinda na tajiri yeye unaonaje, anasemaje? Kuna chochote unapata au bado?
Hapa kidogo napata maendeleo, maana unakuja labda watu nini wananisikiza kitu nachoimba, wananisema unajua, tupata support. Of course ni maendeleo pia naanza kuyaona, maana kuna watu kidogo wanatokea tokea kunisupport support kidogo kidogo. Nayaona kwa bado nitazidi kuvumilia mpaka my brother Doto aweze kunisupport ya.
Game ni ngumu lakini umejiandaa?
Bwana, game ni ngumu lakini mimi nimejiandaa vya hatari sana. Maana nimetoka Kigoma kuja huku kuonesha uwezo wangu. Kwa hiyo mimi sitoangusha mashabiki, mimi sina ngoma mbovu. Ngoma zangu zote ni ziko good sana ya.
Kwa hiyo unasema kwamba umetoka Kigoma.
Yeah.
Na Kigoma umetoka lini na Dar umefika lini?
Bwana, Kigoma mpaka saizi na muda kama wa mwezi. Kama sio wa mwezi ni wiki 3 bila kukosea. Ndio nimefika huku Dar.
Kwa hiyo ulitoka Kigoma kwa lengo moja tu la kuja kupambana kimziki kupitia Dotto Magari.
Bwana, nimetoka Kigoma kuja kupambania kimziki kupitia Dotto Magari. Hivyo na hivyo ndo mpaka saizi niko kwake hapa nazidi kupambana. Yeah.
Familia ilikuruhusu au ulitoroka?
Bwana, familia kama unajua familia, mzazi anapenda mwanae kipaji chake aweze kukufikia mbali, kusudi alivyoona nahangaika kule nyumbani. Kwa baada ya kumwambia kwamba mama inabidi niende Dar es Salaam nikapambane kimziki, na akaona na kipaji, hivyo akanitakia baraka njema. Akasema ikitokea shida tutakupigia, basi ndio nikaja huku sasa kupambania mziki ya.
Sasa hivi kwa hapa Dar es Salaam unakaa sehemu gani?
Bwana, sasa hivi kwa hapa Dar es Salaam nakaa Magomeni.
Kwa nani Magomeni?
Kwa Magomeni nakaa kwa my brother ndo kanisupport.
Kwa hiyo ulikuwa unatoka Kigoma kuja Dar ulikuwa na sehemu tayari ya kufikia?
Kiufupi nimetoka Kigoma, sina sehemu ya kufikia. Niwe mkweli.
Ulivyofika Dar ulifikia, sasa ulifika Dar ulifikia wapi yani? Maisha yako yalianzia sehemu gani hasa?
Nilipofika Dar ilinibidi niulizie bwana, hivi samani hivi kwa Dotto Magari niweza kupapata. Wakaniambia kwamba ni Kinondoni, Kinondoni studio. Sasa nikasema ni sehemu gani? Ikatokea jamaa moja, nibahatika kukutana na jamaa Msamaria mwema, akanielekeza, akanipeka kwenye stand ya Haisi, akaniambia panda gari, panda gari hii hapa, nitafikisha mpaka Kinondoni. Baada ya kufika pale ndo nikaulizia bodaboda, bodaboda akanifikisha mpaka hapa. Ile kufika hapa nikamkuta Dotto, lakini Dotto ndio ilikuwa ni siku ya kwanza kumkuta, kwa hiyo ilikuwa bado hajanizoea. Kwa hiyo ikabidi kwanza akaniambia akaondoka kwanza, akaachana na mimi. Mwisho wa siku katika kukaa kaa ndo nikapata my brother akanisupport mpaka saizi niko hivi ya.
Kwa hiyo uwepo wako hapa Tambuu Motors umekupa kiongozi na mtu ambaye amekufadhili.
Yeah. Bwana mpaka saizi bwana kidogo naona angalau bwana ya.
Tofauti na mwanzo wa vile ambavyo umefika na sasa hivi unaona kabisa kuna maendeleo fulani, kuna hatua fulani ambayo umeipiga.
Saizi kidogo kuna hatua fulani nimeshasogea kidogo tofauti na pale nilivyokuwa nyuma. Kidogo nashukuru Mungu saizi kidogo watu washaanza kunijua jua, ingawa bado sijapata support.
Upepo vipi? Upepo unauonaje? Upepo wako sasa hivi unatembea kweli, utatoboa?
Bwana, upepo sijajua kama nitatoboa au la, maana Mungu ndo anajua. Ila kifupi upepo naona kama vile uko vizuri sana. Kikubwa tu Mungu aweze kubariki niweze kutoboa kimziki ya.
Nyumbani wao wanasemaje baada ya kuona kwamba umeshafika mjini na kidogo unaanza kuonekana hata mitandaoni?
Nyumbani wanasema mwanangu, dua zetu zimeanza kuonekana, tunakuombea ufanikiwe. Usichoke kuomba mashabiki support. Mimi naomba mashabiki support, muweze kunisupport. Of course mimi na kipaji.
Ehe, niko naomba support yenu tu ya.
Kipaji chako cha kuimba mziki, nani alikusanua kama una kipaji? Na tangu lini, yani ni lini hasa ulijua kwamba mimi sasa najua kuimba na kipaji changu hiki kitanitoa, na ili kinitoe inabidi niende Dar?
E bwana, mimi nimeanza kuimba kipindi na miaka 15. Nimeanza kuimba kipindi hicho mama yangu akawa anipeleka kwenye baadhi ya sherehe sherehe, naimba pale natunzwa, hivyo na hivyo. Mpaka nimekuja mpaka kufikia saizi miaka 19. Mpaka saizi naimba. Tena saizi ndo nimekuwa moto zaidi. Ehe. Nimeanza kuimba na muda miaka michache kweli, miaka midogo. Aha. Kipaji sijajua, yani huenda ni Mungu kanipatia, ila sijajua kilikujaje kujaje yani mpaka mimi kuwa hivi. Of course sijajua yani. Ehe.
Muonekano wako huu ambao tunakuona nao sasa hivi, hicho kidude hapo jichoni, vesti fulani hivi na matobo matobo, na mwanzo niliona ulikuwa na ile nyeupe. Muonekano huu hasa nani kakudesignia?
Eh bwana, huu muonekano mwenyewe nilibuni kulingana na kwamba kwa mimi ni msanii na vitu tofauti na wenzangu. Ikabidi niji design kama msanii kusudi hata mtu akiza kuniona aniangalie hivi, huyo dogo ana nini yule? Au ngoja nimuite kidogo, wewe dogo vipi? Mbona umechana chana nguo? Ili kusudi akishaniambia vile, afu mimi nitamwambia bwana, mimi ni msanii bwana. Uona imba, hebu nisikie kitu chako. Alafu mwisho wa siku ndo namuimbia pale. Ndio maana nikafanya hivyo kusudi mtu akiniona awe na kushangaa. Sio mtu anakuangalia hivi anafanya hivi. Ila akikuangalia hivi anasema hivi, anasema oh, angalia ni yule pale, alafu unaitwa.
Lazima kushangae.
Kwa pale unapoitwa pale unaonyesha uwezo wako. Ndio maana nikaamua hivi ya. Aha.
Wewe uliamua kutengeneza attention kwa watu ili wakuone na watamani kujua una nini hasa mpaka unaonekana hivyo, si ndio?
Ehe, ndio maana nikajitenga hivi ili kusudi nionekane mtu akiniona yani atamanie matamanio ya kuniita sana ili anijue kitu changu ya.
Malengo yako hasa kwenye hii tasnia ya muziki ni yapi?
E bana, mimi malengo yangu hasa ni kuwa mwanamuziki bora hapa Tanzania.
Ndio malengo yako makubwa.
Ah, ndio malengo yangu makubwa.
Yupo unamfuatilia sana na amekuinspire ukasema kwamba da, mimi naimba muziki lakini nataka niwe kama yule, na nikifika kama yule nataka nimzidi. Yupi hasa ambaye alikuinspire?
E bwana, mimi zaidi ya hasa walioni inspire ni kuna mmoja ni wa Tanzania, mwingine ni wa Nigeria, wawili ni wa Nigeria. Alini inspire kuna Rema, kuna Ruger na Blaza Diamond basi. Hao ndio walio inspire hao.
Ombi lako kwa Tanzania, watu ambao wanakutazama kupitia Lokoma TV na watu wote ambao wanatamani kukuona, ombi lako hasa ni lipi?
E bwana, mimi ombi langu kubwa ni kusudi, kwa sababu bado sijatoa nyimbo kama watu wanavyosema, lakini ombi langu kubwa ni kusudi muweze kunisupport jamani, niweze kupata support. Bila nyinyi mimi sitofika mbali. Mkinisupport mimi bali mtaona vitu vyangu. Ndio maana niko hapa mbele yenu, naomba muweze kunisupport ya. Ukitaka kunipata zaidi tu ukimwambia my brother Dotto basi umenipata.
Unamwambia nini yule ambaye ameamua kukusimamia kwa sasa hivi ambapo Dotto hajakuchukua na anakupa support ya 1 2 3?
E bwana, mimi namwambia kwamba namshukuru sana, ameweza kuniona furaha, ameweza kunithamini, ananitunza, ananijali, namshukuru sana ya.
Basi asante.
Haya bwana, asante sana ise.
Wapi cha mwisho, wapi cha mwisho?
E bwana,
Wana big fire funa money from Shentan. Me a no stress, wana visigre dishine bidi last me a from Dekam. Ama e ha ha ngama ngama le no madi faki templa manalogi manalugi fidibinge I patch no madi flaki shentan. Ama e ha ha.
E bwana, mashabiki zangu naomba support zenu. Goodbye.